Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo na ripoti leo kutoka hapa kijiji cha Masware, kata ya Magugu, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Tunaambiwa kwamba kama unaitaka mali basi utaipata shambani, ama kilimo ndio uti wa mgongo. Leo tumekuja hapa shambani kuzungumza na kijana Mtanzania ambaye nguvu zake, mawazo yake yote amehamishia hapa shambani. Tunakuja kuzungumza naye. Brother, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Miraji Hamisi kutoka kijiji cha Masware Magugu hapa.
Ndio. Natamani kufahamu ulianzaje mpaka ukafikia hatua hii, tupitishe kwa uchache.
Ni muda mrefu sana nilikuwa na mawazo ya kulima nyanya. Ni muda mrefu ila haikufika tu siku, sasa naona siku ndio imefika. Nikaona sasa nijitupie kwenye kilimo cha nyanya. Ndipo nikaanza kumwaga mbegu, kuandaa shamba kwanza, kumwaga mbegu, kuandaa miti, mpaka kupandikiza, kutunza, mpaka hivi unavyoona nafikiri.
Na shamba lako hili lina ukubwa kiasi gani?
Hili shamba nafikiri lina ukubwa wa eka 2.
Tunaamini kwamba kwenye mengi changamoto zipo na vijana wengi wanakuwa na hofu hiyo kwamba shambani, wengine wanaweza kawaza kwamba wanakuja kuteketeza pesa huku, gharama na vitu kama hivyo. Wewe kwako umewezaje mpaka kufikia hatua hii?
Changamoto kweli zipo. Changamoto zipo na ni nyingi tu. Cha msingi ni kukabiliana nayo kwa wakati. Unapokutana na changamoto hii hapa hivi, nilikuwa najaribu kutafuta ushauri kwa wakala wa juu, na wapigia simu kwamba leo shamba langu naona kama vile kuna changamoto hii. Wananiambia nifanye jambo fulani, nipige labda maji au nipige sumu. Ndio hivyo nilikuwa nakabiliana naye ili kukidhi hitaji la mmea.
Na kijana mwingine labda ambaye anatamani kulima nyanya naye anaweza akafanya nini kufikia kama ulivyofikia?
Mimi namshauri kwanza moja apende kwanza kazi yake. Akishaipenda, akishaweka nia na malengo, na imani kwamba atafanikisha vizuri.
Kuanzia umeanza mpaka sasa, gharama na ukubwa wa shamba inaweza kuwa kama kiasi gani?
Nafikiri mpaka sasa hivi nikiangalia na bado naendelea kutunza, kwa haraka haraka inawezekana kama milioni 3.5 ama 4 Zimeshatumika.
Zimeshatumika. Na matarajio yako pengine sasa baada ya kuvuna, matarajio yako labda ni kutengeneza kiasi gani cha pesa?
Matarajio yangu makubwa, nimefanya hivi kwa sababu ya kutunza kwanza, ya kutunza mmea uwe na matunda mengi. Ukishakuwa na matunda mengi ndipo hata upataji wangu wa hela utaongezeka kuwa mwingi.
Umeajiri vijana wangapi?
Na vijana wawili. Na vijana wawili kwenye hili shamba ndio tuko nao kwenye hii shughuli. Hii mbegu Bansal bana ni uhakika. Kwanza matunda kama unavyoyaona ni mengi, inazaa, alafu na sasa mpaka sasa hivi bado hajakata maua. Ina maana wewe kama mkulima unayetaka kuanza kulima nyanya, chagua mbegu Bansal, itakupa mavuno makubwa mengi na kiwango chako cha hela kitaongezeka nafikiri.
Tumekuwa na changamoto ya matumizi ya madawa ya kudhibiti haya magonjwa na wadudu, lakini yanapokuwa hayafuati utaratibu wa kitaalamu yanaleta athari kwa walaji. Kwa hiyo nitumie hadhara hii pia kutoa wito kwamba wataalamu ambao wanatutembelea wanatushauri mambo ya kuzingatia katika utunzaji wa hii mimea ya nyanya kuanzia hatua za awali mpaka wakati wa kuuza. Hebu tuzingatie yale yote. Na kwenye hili tumeshuhudia jinsi ambavyo watu wanapata madhara, wengine wanaugua kansa. Sababu ziko nyingi, lakini kile ambacho tunaweza kukiepuka hebu tukizingatie. Tumeona kwenye maeneo mbalimbali, si nyanya peke yake, hata mazao mengine unakuta mtu ana au yule mzalishaji anaweka dawa lakini anauza wakati huo kwa kwenda kwa mlaji.
Kwa majina naitwa Medad Lugaila, ni meneja maendeleo ya bidhaa kampuni ya Epinav Agricultural Solutions kutoka Arusha. Wakulima wanapambana na changamoto nyingi sana, zingine ambazo hawaziwezi, ziko nje ya uwezo wao, na zingine ambazo ziko nje ya uwezo wao, wanahitaji elimu tu.
Kwa hiyo kwa zile ambazo ziko nje ya uwezo wao, kama mbegu ambayo itakuwa bora ya kupambana na magonjwa kama hii Bansali ambayo iko hapa, tumejipanga kuhakikisha tunawatengenezea bidhaa ambayo inaweza kuvumilia na magonjwa ambayo hayana tiba kama mnyauko na kadhalika. Lakini kwa yale magonjwa yenye tiba tunajipanga kuwapa elimu ya namna ya kupambana nayo kama kantangaze na magonjwa mengine masumbufu kwa zao la nyanya. Mbegu zetu ni bora sana kwa sababu tofauti unakuja ni pale ambapo zinaweza kupambana na magonjwa ambayo hayana tiba, magonjwa ambayo hata mkulima hawezi akafanya chochote. Kwa hiyo wataalamu wetu wanaboresha kutengeneza mbegu ambayo inaweza kupambana na magonjwa yasiyo na tiba kama mnyauko, lakini uwezo wa kuzaa sana na uwezo wa kuvumilia mabadiliko ya hali ya hewa.